Kujiunga nasi basi kuweza kutupa picha kamili ya kinachoendelea wakati wazazi wanaamua kuyang'oa meno ya plastiki kwenye watoto wao. Wanajiunga nasi hapa studio Dr. Alice ambaye yeye ni daktari wa meno. Kadhalika pia liko nasi hapa ni Francis Muthama ambaye yeye ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Kinga Afrika. Na tukianza na wewe Bwana Muthama, mnapoanzisha miradi kama hii ya kuwaelimisha watu kuhusiana na meno ya plastic, mnakutana na kitu gani mitaani?
Kwanza asante kwa mwaliko huu. Tukiwa kule kwa vijijini kule ambako tunafanya kazi, tunapata changamoto nyingi sana kwa sababu kwanza hii ni mila ambayo imekithiri sana. Wamama wale, kina baba wale wanaamini sana ya kwamba wasipowatoa watoto yale meno, basi watoto wanaweza fariki na mambo kama yale. Na wanaamini kwamba wanapoanza tu kuhara hivi basi ni meno, na kama hayatashughulikiwa wanaamini kwamba basi kutakuwa na matokeo ambayo si mazuri. Kwa hivyo sasa kukithiri kwa ile mila ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu tunajaribu kubadilisha mambo ambayo wengi wanaamini kwamba yapo yanaendelea na wanaamini kwamba yanafanya kazi. Yeah.
Naam, Dr. Alice, je, kwa mtazamo wako meno ya plastic ni kitu gani? Unasikia mitaani mara nyingi sana watu wakizungumzia meno ya plastic.
Meno ya plastic ni kusema kwamba ile meno ambayo ya mtoto ambayo inafaa kutoka, ikikuja ndio itoke inakuwa inavimba kidogo. Kwa hivyo wanaamini kwamba hiyo in other words wanaita false teeth ama milk, plastic teeth. Ni meno ambayo si wanaiamini si haifai kuwa pale, ndio maana wanasema plastic kwa sababu si real. Yeah, that's why.
Na kitaaluma je?
Kitaaluma it's actually not, there's nothing as such. Tunaita milk teeth. Ni just ile meno ya mtoto ambayo inakuja mbeleni, halafu inarudiwa, inafuatiliwa na permanent teeth.
Ambayo baadaye yanang'oka.
Yanang'oka baadaye. Lakini iko pale kwa sababu fulani na ndio maana haifai kutolewa wakati ambapo haifai kutolewa.
Sasa athari zake ni nini wanapong'olewa yale meno?
Moja kwanza ni kwamba inatolewa wakati haifai. Mtoto ule ambaye anatolewa ile meno hajawekwa dawa yoyote ya kupunguza uchungu. Kwa hivyo hajaganda, ile uchungu ni nyingi sana. Wazazi wengine hata wanaleta watoto na wanaenda kwa sababu hawawezi stahimili kuangalia mtoto akiwa anaendelea na ile uchungu mwingi sana. Ya pili ni mtoto anaweza tokwa na damu sana ambapo anaendelea anapata ile ugonjwa wa upungufu wa damu mwilini ama ukipenda anemia. So hiyo pia ni changamoto kubwa, mtoto anakuwa magonjwa mengine yanaanza kumkaba kwa sababu ya hiyo. Ingine ni kwa sababu wanatumia vyombo ambavyo havijaoshwa, they are not sterilized. Kwa hivyo baadaye unapata kwamba watoto wanapata magonjwa mengi sana, wanaambukizana magonjwa. Ule mtoto alikuwa na infection fulani inaendelea kwa mtoto mwingine. Kesi za hata ukimwi zimepatikana pia. Unapata mzazi na mzazi, baba na mama hawana ukimwi lakini mtoto yuko na ukimwi.
Amepata. Unasemaje kuhusiana na haya maambukizi ambayo wanasema kwamba mtoto atapata homa, atapata mafua kwa sababu ya yale meno yanayoota, yale meno ya mwanzo?
Hiyo kwamba ni ukweli wakati watoto wanaota ile meno wanakuwa kidogo wanapata diarrhea hapa, wanapata ile kupanda joto, lakini haihusikani na meno kabisa. Shida ni kwamba wakati meno ile inajaribu kumea wanasikia kujikuna kidogo. So kwa vile wanatambaa wakati ule wa meno inamea ndio wanaanza kutambaa, kutembea kidogo. So kila mahali wakiguza wanaingisha kidole kwa mdomo, kitu yote wanachukua kujaribu kupunguza ile ya kukuna ile ngozi.
Kukuna.
Na kwa hivyo ile uchafu ambayo wanaenda wakichukua chukua ndio inasababisha ile kuhara, lakini sio meno yenyewe. Kwa hivyo wanatoa ile meno na wanaonesha ati hii ndio ile worm ama ile infection ambayo inafanya meno kuhara, lakini ile ni meno, sio yenyewe inafanya mtoto kuhara.
Naam, Bwana Francis, mnapokuwa mitaani vijijini kama Kinga Afrika, kampeni yenu hasa inajikita kuwafahamisha kitu gani wakazi?
Jambo ambalo tunasisitiza sana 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 ni kwamba kumea kwa meno hakuhusiki kwa vyovyote na kuendesha ama kuhara. Sasa ujumbe ambao tunawapa ni kwamba la kwanza waelewe ni uchafu, vile daktari amesema, uchafu ndio unafanya mtoto ahare. Kwa hivyo tunawaeleza kwamba waweke mazingira yakiwa masafi na waachane tu na meno ya mee. Na pili, wanapoona dalili ama mianzo ya kuendesha kwa watoto, wawakimbize mara moja hospitalini. Kwa sababu kuhara kunasababisha vifo vya watoto wengi sana duniani, zaidi ya milioni 3.5 kwa mwaka, kuhara peke yake. Kwa hivyo tunawaeleza kwamba unapoona mtoto ameanza kuhara, mara moja mkimbize hospitalini, usimpeleke kule. Alafu pia tunawaeleza jinsi mambo yalivyo, kwamba mtoto atapata uchungu, anaweza hata kufa, aweza pata mambo mengine mabaya kama magonjwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunawatahadharisha kwamba wasiwapeleke kule, wawakimbize hospitalini. Yeah.
Je, wamewapokea vipi mpaka sasa mnapokwenda mitaani? Wanataka kuwafukuza ama wanaambia karibuni?
Kuna sehemu moja tumetembea juzi na wakawa kabisa hawataki kuzungumza nasi. Yeah, kwa sababu wajua kwa wale kina mama ambao wanafanya hii kazi, kwao ni biashara kama ya mtu mwingine yule, kwa sababu wana malipo wanalipwa wanapofanya hii kazi. Kwa hivyo sasa hawawezi kutupokea kwanza kwa urahisi ama wepesi wa moyo, kwa sababu wanajua kwamba ni biashara yao tunakatiza. Pili, kuna wale ambao wanafikiria kwamba tukikosa kufanya hivi kwa sababu fulani, ama mtoto wangu wa kwanza aling'olewa hayo meno na kuhara kukaisha ama kukakoma tu kabisa. So wanaona kwamba injili ambayo tunawahubiria sio injili ya kweli.
Iko tofauti. Naam.
Unaona? Kwa sababu kuna uhakika kwamba wanapokata hayo meno ama kuyatoa, kuna uwezekano mwingi sana kuendesha kutaisha. Kwa sababu wajua sasa wameweka uchungu pale, mtoto anasikia uchungu, kwa hivyo hawezi peleka vidole kule, hawezi tia chochote pale.
Anaogopa kutia vitu mdomoni.
Kwa hivyo sasa chakula ambacho kilikuwa na uchafu ataendesha kitoke kwa mwili kabisa. Hilo likifanyika, basi kuna uwezekano kuendesha kutakoma. Unaona? Kwa hivyo wanaona inafanya kazi na nyinyi mnasema tuache. Kwa hivyo kuna hizo pingamizi hapa na pale, unapata kwamba hatupokelewi kwa furaha mara nyingi.
Kila mahali.
Yeah, lakini ujumbe unafika vizuri tunapowaeleza. Tumepata wengi ambao wamebadilika. Yeah.
Naam. Dr. Alice, ipi njia bora ya kuhakikisha kwamba kinywa kinakuwa na afya nzuri na kinakuwa safi kila siku? Mtu afanyeje?
Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba una mswaki na una dawa ya meno. Sana sana hata kule mashambani watu hawana hiyo dawa ya meno, lakini hata maji ya chumvi peke yake yasaidia. So kwanza ni kuosha meno, kujaribu sana ku make sure una brush meno yako sana asubuhi na jioni. Watu wengi wanafikiria kuosha meno asubuhi ndio muhimu zaidi, lakini jioni ndio muhimu zaidi.
Inatosha, eh.
Ukilala ile bakteria inafanya kazi kabisa. Kwa hivyo ukibrush kabla ulale, hiyo ndio muhimu. Tena ni chakula ambayo tunakula. Tuangalie ile maskari, machokoleti, hizo vitu zote zinaongeza ile chance ya kupata ugonjwa wa meno. So those are the two, hizo ndio zile vitu mbili ambazo ni muhimu sana.
Ikiwa huna dawa ya mswaki, huna dawa ya meno, ufanyaje?
Ndio nasema unaweza tumia maji warm na ambayo iko na chumvi. Hiyo ni solution enough. Alafu unapata hata kule mashambani wanatumia ile miti ya kienyeji ile kupiga mswaki na meno yao iko sawa kabisa.
Mdaa.
So ile jambo ni ile ku make sure that kuna unasafisha.
Kusafisha.
Mtoto akiwa mdogo anameza dawa za syrup sana na ile kuosha ni ngumu kila wakati. Hakikisha kwamba anameza anakunywa maji baada ya dawa za syrup, kwa sababu tumeona shida ya meno pia kutokana na watoto ambao wanagonjeka sana sana mambo mengine wanapewa dawa ya syrup.
Maji.
Na ile syrup ina sukari mingi, so inabaki kwa mdomo inakusababisha meno kuoza. So hiyo ni ingine pia, kuosha meno baada ya mtoto kunywa hiyo maji ya syrup. Ndio.
Na je, kuna watu wakipiga mswaki wanapiga mswaki dakika moja amemaliza.
Aha.
Tuchukue muda gani kupiga mswaki?
Kweli kweli kabisa. Actually, yeah, I think tunakuanga ile mbioni. Unaoga, unachukua muda wako kuoga, lakini ikifika mswaki, mbio mbio na unatoka.
Umetoka.
Lakini meno unafaa kuyaosha upande wote wa meno. Meno iko na tunaweza ziita surfaces. Iko na upande kama nne, juu, upande huu na upande huu, upande wa ndani, upande wa nje, juu na upande wa mahali una smile. Kwa hivyo una make sure ile brush inapitia kila mahali. Tunapea muda about 1 minute to 2 minutes ya kuosha meno, lakini tunapata wengi wetu tunakuanga dakika sekunde chache unamaliza. Kwa hivyo dakika moja tu dakika mbili unahakikisha sakafu zote za meno zimeguzwa na mswaki.
Na watoto wadogo, kuna watoto wadogo ambao hawajafika umri wa kuweza kupiga mswaki na huwezi kuwapiga mswaki kama mzazi, lakini wameshaanza kula. Kwa mfano watoto ambao wameshaanza kulikishwa, wale wamepitisha miezi 6 lakini hawajafika miaka 2 ama 3, wanaweza hawana meno ukawapiga, lakini wana meno machache.
Naam.
Ufanyeje kwa watoto kama wale?
Tunasema kwamba mtoto anafaa kuanza kuoshwa meno wakati meno ya kwanza inatokea. Lakini unaelewa kwamba huwezi tumia mswaki kwa ule mtoto. So unatafuta kitambaa ambayo ni rahisi na ambayo unatumia tu warm maji ambayo imeisha baridi kidogo.
Kwa mtoto.
Unapitisha kidole yako kwa hiyo kitambaa alafu unapanguza ile meno.
Unasafisha.
Unasafisha ile meno. Alafu pia kuna mswaki kwa chemist, kwa supermarket, kidogo sana unaingisha kidole yako unaweza mwosha nayo ndio asikuume wakati unapanguza na ile kitambaa.
Miswaki midogo.
Kwa hivyo kuna hizo options. Unaanza na kuosha na kitambaa na maji warm.
Naam. Bwana Francis, muna miradi kadha kadha ya kuhakikisha kwamba watoto wanafahamu umuhimu wa kudumisha usafi kinywani. Je, miradi yenu munaifanya vipi? Mnashirikiana watoto, mnawaeleza vipi? Mnawahamasisha vipi? Maana ushatueleza kuhusu wazazi.
Sisi hutembea kwa mashule ya serikali na yale ya kibinafsi. Tunawafunza watoto umuhimu wa meno. Tunapofika kule, sisi huwafunza jinsi ya kupiga meno mswaki, kwa nini wanapaswa kufanya hivyo, na ni wakati gani ambao ni mwema kwao kufanya hivyo. Tunapowafunza, tunawapa miswaki, tunawapa dawa ya meno, alafu tunawapa pia muda wa kuzoeza ule ujuzi ambao tumewapa. Kwa hivyo tunakuwa nao pale, wanapiga mswaki. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo tunafanya kwa watoto. Na pia kwa jamii kwa jumla, kuna wale ambao hawakupiga mswaki wakati uliofaa wakiwa wadogo kwa mfano, na unapata kwamba meno yao yamepata matatizo ya meno. Kwa hivyo pia tuna mradi mwingine ambao tunafanya free dental camps, tunawatibu pasipo malipo, na tumeona watu wengi sana wamesaidika. Yeah.
Na nimesoma kwenye mtandao wenu kwamba mnashirikiana na serikali za nje kwa kiasi kikubwa. Kwa humu ndani mnashirikiana na serikali kuu kivipi?
Sana sana tumefanya kazi na serikali za county kwa sababu wako karibu nasi pale, wanaelewa matatizo ya jamii ambazo tunafanya kazi ndani yake.
Za kaunti.
Kwa hivyo tunafanya kazi na Ministry of Health, Ministry of Education na pia idara ya watoto bado tunafanya na wao kazi sana. Yeah, kwa hivyo wakati tuko na dental camps, tunapata madaktari kutoka kwa serikali kama Dr. Halis hapa anakuja, tunafanya na wao kazi. Tukienda kwa shule, serikali wako na school health program ambapo kuna oral health component. Yeah, pia wanatuma maafisa wao, tunakuwa nao pale na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hivyo tumeweza kufanya kazi na serikali sana. Yeah.
Na je, mnakuwa na miradi ambayo wanafunzi wa shule za humu nchini wanaweza kushirikiana na shule za nchi jirani? Kwa mfano, kwa upande wa Tanzania, ukifika Namanga, ukivuka tu mpaka kidogo, umeshaingia Tanzania.
Yeah.
Mna ushirikiano wowote je?
Aha. Tuko na mradi ambao tunatazamia kuunganisha mashule haswa. Sana sana mashule ambao yako nje ya Kenya kwa ku exchange ideas, wanaandikiana barua na pia kwa upande pia wa meno. Unapata kwamba kuna watu ambao kule nje walijua kupiga meno mswaki wakiwa wachanga sana. Na hapa kwetu Afrika unapata kwamba ni hadithi tofauti. Kwa hivyo pia tunapata wale kujua ni nini kinaendelea Afrika na wao pia wanaweza hata wasaidia wale. Unapata wanafunzi wameanza kutafuta miswaki ya kutuma kwa kinga Afrika ndio ifike ile shule ambao wako marafiki.
Kwa hivyo wanafunzi nao pia wanapata nafasi ya kuchangia zile bidhaa.
Yeah. Wanachangia na wengine pia wanaenda that extra mile ya kuzungumza na wazazi wao, kuambia kwamba wajua, kuna hao watoto wako Afrika shule fulani ambapo wanahitaji miswaki, hawajawahi tumia mswaki siku hata moja. Kwa hivyo sasa wanaenda wanasanya miswaki na usaidizi mwingine wowote ule, alafu unaletwa sasa kusaidia wale wanafunzi kupata miswaki. Yeah, kwa hivyo tuko na mradi kama huo.
Naam. Aha. Na je, sasa munafanya kazi nimeona zaidi zaidi Juhudi zenu mmezielekeza upande wa Ukambani. Je, muna miradi ya kuingia kwenye kaunti nyingine za karibu kwa mfano?
Jambo ni kwamba hii campaign ambayo tuko nayo ya kupigana na kukatwa kwa ufizi wa watoto na kutolewa meno sana sana ni tamaduni ya Wakamba.
Ya Wakamba.
Yeah. Lakini kwa mambo mengine kama dental camps na hiyo school health program tunaingia kaunti zingine. Tumefanya kazi Nyando, tunaelekea pia Taita Taveta, tumefanya Embu, kwa hivyo tunaingia kaunti zingine. Lakini sana sana maneno ya watoto kutolewa meno yamekithiri sana Ukambani na these sides of Northeastern wanafanya hiyo pia. Kwa hivyo tunaelekea kule bado, lakini kwa sasa tuko Ukambani sana sana kupigana na hiyo tamaduni.
Naam.
Lakini kwa programs zingine tuko na uhuru wa kufanya kazi Afrika zima.
Na Dr. Alice, kwa kumalizia, kama mtaalamu wa afya, watu wanaelewa kweli tatizo la kwamba ukiwa na kinywa ambacho si safi unaweza kupata maambukizi ya magonjwa mazito hata kama ukimwi? Je, watu wanaelewa hilo?
Nafikiri bado. Tuko mbali sana na kuelewa kwamba umuhimu sana sana wa kinywa, health ya mdomo. Hata unaangalia kuhusiana na budget ambayo tunapewa na government, the oral dental part inapewa pesa kidogo sana. So nafikiri inatoka mbali, lakini kusema ukweli, watu ugonjwa, hii mdomo ni kaa njia, ni kaa gate ya kuingisha vitu mwilini, na watu wanasahau hivyo. Kama ukijikata, viini vya magonjwa yaweza pitia hapo. Mdomo inapitisha vitu mingi, chakula, maji, vitu mingi sana zapitia pale. Na kwa hivyo mtu anaweza pata, tunaanza na infections. Diarrhea inaanzanga kwa sababu ya vitu ambazo umepitia kwa mdomo, ndio.
Umekula. Naam.
Unaendelea kupata, kuna ile tunaita septicemia, mdomo, mwili yote inaanza kupata, damu inapata, inakuwa infected. Inapitia kupitia kwa jino ambalo limeng'olewa mahali haufai kung'olewa. Hiyo culture kama zile za kutoa ile ini, unapitisha ugonjwa kupitia kwa mdomo na inaweza enea na hata mtu anaweza fariki kwa sababu ya shida ya meno. Kwa hivyo vile tunasema ni ukiwa na shida ya mdomo usiende kutafuta solution huku chini chini, enda hospitali kwa sababu hiyo inaweza sababisha magonjwa hata makubwa zaidi.
Nenda hospitali.
Ugonjwa wa ukimwi pia vile tunaona unaweza pitia kutumia tu kwa mdomo. Ukienda kwa watu ambao hawaoshi vyombo vyao vyema, wanatumia kwa mtu ako na ukimwi na kupata pia wewe. So ni muhimu watu wakumbuke kwamba mdomo ni kitu cha maana sana. Kuosha mdomo vyema, na ukiwa na shida yoyote unaweza enda kuonekana kwa hospitali.
Shukran sana. Ni Dr. Alice Wangechi ambaye ni daktari wa meno ambaye alijiunga nasi, pia mkurugenzi wa shirika la kijamii la Kinga Afrika ambalo linaendesha kampeni kuhamasisha umma kuhusiana na umuhimu wa kuwa na kinywa safi na kudumisha afya ya kinywa, kadhalika kuwafahamisha wazazi umuhimu wa kutoyang'oa meno ya mwanzo ya watoto wachanga yanayofahamika kama plastic teeth.